Barani Afrika wanatarajiwa kunufaika kwa ufadhili wa dola milioni 500,000 kutoka kwa kampuni ya 54 Collective Venture kwa miaka 5 ijayo, hatua itakayolenga kukuza maendeleo na ujumuishaji wa kifedha wa miradi ya biashara. Akizungumza wakati uzinduzi wa mradi huu, afisa mkuu mtendaji wa kampuni hii Bongani Sithole amesema wafanyabiashara wataweza kupata mkopo wa riba ndogo wa hadi dola za Amerika 150,000. Meneja wa uwekezaji wa kampuni hiyo Eunice Wambui aidha ameweka wazi kuwa pia wataanzia miradi inayoongozwa na wanawake kwa kukusudia kufadhili kiasi cha asilimia 50 ya wafanyabiashara wanawake kote nchini katika nchi zote za barani Afrika zipatazo 54 ambao watapata mikopo ya riba ndogo kuanzia laki hizo 150,000.
Excited about what we are building. 54 Collective is a Pan-African VC firm, and our focus is to make sure that we invest across all the 54 states in Africa. Today we're in Kenya. Of course, this is one of our key markets as a company, but also it's a key market from a VC landscape. So we are an agnostic company, so which means that we're looking at opportunities across multiple sectors in Africa. Over the next 5 years, we're looking to do 105 investments across Africa. And we're very intentional about making sure that part of those investments, we change the landscape of how VCs look at women founders, so that we can get to a bit of parity, right, a 50% parity in our investment.
Question. One, we know that talent is equally distributed across gender. But when you look at how capital is distributed, unfortunately, that's not the case. Globally, you would find about only 2% of the funding that goes to venture capital goes to women. And so that's why we're very passionate in making sure that women have an equal access to capital.
Washikadau wa